Wawanji ni kabila kutoka wilaya ya Makete katika milima ya Kipengere ya mkoa Njombe, sehemu ya kusini ya Tanzania. Mwaka wa 2003 idadi ya Wawanji ilikadiriwa kuwa 28,000. Lugha yao ni Kiwanji. Wawanji ni majirani kabisa wa kabila la Wakinga. Wawanji na Wakinga wamepakanishwa na hifadhi ya Kitulo. Asilimia kubwa ya Wawanji wapo sehemu za Ikuo na Matamba, maarufu kama bonde la Uwanji. Yasemekana Wawanji walitoka Dodoma katika kabila dogo la Wagogo. Uthibitisho wa hilo ni kwamba majina mengi ya koo za Kigogo na Kiwanji zinafanana. Tofauti ipo katika matamshi ambayo yaliasiriwa na lafuzi ya mahali walipofika wazee wa zamani walipotoka Ugogo kwenda kusini. Kwa mfano, Wagogo wanasema msemwa, ila Wawanji wanansemwa. Wagogo wana mgogo, ila Wawanji wana ngogo. Wagogo wana mkinda, ila Wawanji wana nkinda. Hii inaonyesha jinsi gani asili ya watu hao ilivyo moja, ila imebadilika kutokana na uhamaji ambao ni moja ya tabia ya viumbe hai. Kwa maana hiyo, ukitaka kuita majina ya koo za Kiwanji, mengi yanaanzia na eni. Baadhi ya koo za Wawanji ni kama ifuatavyo: Mbwanji, Nganjilo, Nsemwa, Mkwama, Ngonje, Nguvile, Mgogo, Mkinda, Malila, Mbala, Chawe, Mahali, Konga, Ngao, Nyambo, Mbwilo na kadhalika. Uchanganuzi uliofanyika kwa kipindi kirefu umebaini kuwa Wawanji ni watu wakarimu sana na kupokea wageni wa aina yoyote bila ubaguzi. Uthibitisho wa hili ni pale walipoonekana kuishi vyema na makabila yaliyowazunguka kama vile Wakinga, Wabena, Wanyakyusa, Wasafwa na mengine mengi. Pia wanaweza kuoana na makabila yote ya Tanzania bila kipingamizi. Pia ukarimu huu ulionekana miaka mingi iliyopita, kwani mababu waliotoka Ugogo waliishi vyema na makabila jirani kiasi cha kusahau lugha yao ya Kigogo na kuunda lugha mpya ya Kiwanji yenye misamiati ambukizi toka makabila jirani. Mwisho, makabila jirani huamini kuwa huwezi kufika nyumbani kwa Mwanji ukaondoka bila chakula, na pia kama ukienda na chakula chako basi mtakila wote na wewe utakula chakula chao. Mazao maarufu yanayostawishwa katika bonde hili ni kama mahindi, ngano, maharage, njegere, viazi mviringo na kwa kiasi kidogo mtama na ulezi. Lakini pia kuna pareto kama zao la biashara. Idadi kubwa ya Wawanji ni Wakristo wanamwamini Yesu Kristo. Pia Waislamu wapo, lakini si kwa idadi kubwa. Kila watu 10 Muislamu ni mmoja au hakuna kabisa. Hii inajidhihirisha wazi kutokana na kuwepo kwa makanisa mengi kuliko misikiti. Mfano, mji wa Matamba una msikiti mmoja ambao unafanana na nyumba mtu ya kuishi eneo la Mahanji, lakini makanisa yapo kila kitongoji. Pamoja na hayo, ushirikina unajitokeza sana. Hii ni HMG Africa na hili ni kabila la Wawanji. Baki tu Wawanji Movement.